Klabu ya Young Africans ndo kama ndo viongozi wao ndo wanaipeleka hivi timu yao, basi Young Africans wanapoteza dira moja kwa moja.
Mm. Okay.
Umeelewa? Kwa sababu kwanza ni mwalimu ambaye alishindwa ndani ya Young Africans, yani alifeli kwa maana timu yao wao.
Mm.
Ni mwalimu ambaye amefeli. Sasa kama wanamrudisha tena mwalimu huyu huyu, hivi hii klabu ina viongozi wa namna gani?
Mm. Mm.
Yaani kama ndio hilo jina lipo kwenye hiyo meza mazungumzo kwamba wanamhitaji huyu mwalimu.
Yeah.
Of course nitakuwa badala ya kwanza kukaa na kutafuta makocha hivi, basi wenyewe kwanza inabidi wajitathmini kwenye kama kweli wanafaa kweli kuiongoza hiyo timu ya Young Africans.
Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Hii ni spana nzito na ni nzito kweli kweli. Njoo tukupe habari nzito kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kunani baada ya kocha Romain Folz kupewa virago vyake aende anakokwenda, hatimaye Young Africans sasa wanataka watambulishe kocha mwingine mpya ndani ya kikosi hicho. Nani huyo? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile kutoka kwetu hapa studio. Niko naye Nalinga Mfaume, lakini bila kusahau Diego Mashuhuri. Cha kufanya tuazime macho pamoja na masikio yako, ututazame na kutusikiliza vizuri mno. Diego Mashuhuri, habari za wakati huu bro?
Njema kabisa, mambo mazuri.
Uzima upo? Sawa, Diego Mashuhuri uko njema kweli kweli, lakini natumaini pia Nalinga Mfaume na wewe afya yako iko mujarabu.
Ya mujarabu kabisa. Niko poa, tulalamiki.
Ndio, uzima upo.
Namshukuru Mungu.
Sawa sawa bwana, ni taarifa nzuri kweli kweli kama mko vizuri, lakini taarifa ni nyingi ndani ya klabu ya Young Africans baada ya kuachana na kocha wake Folz rasmi. Mengi yanazungumzwa kweli kweli. Tulishawahi kupiga hapa makocha ambao wanatakiwa ndani ya klabu ya Yanga na tunawaambiaga taarifa ni mchakato, lakini mchakato unaendelea kuwa vizuri kweli kweli. Sasa taarifa zinaeleza kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwamba mwalimu Gamondi huenda yeye ndo akatua pale Jangwani kuchukua mikoba ya mwalimu Folz, na taarifa zinaeleza ya kwamba wanamhitaji Gamondi kwa sababu mashindano yanaendelea na Gamondi anayejua Yanga, anayejua ligi kuu na mzoefu kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo ni rahisi kukopi kwa haraka na mambo kwenda vizuri. Lakini ziko taarifa pia zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga bwana imezungumza na mwalimu kutoka Ureno kwa maana mwalimu Paul Maria kutokea pale Ureno. Ni mwalimu mzuri ambaye pia anatajwa, lakini viongozi hapa napo pia wanafikiria, je, nani atue pale kati ya mwalimu Paul Maria ama mwalimu Gamondi wa switch tu kutoka Singida kuja Yanga. Paul Maria haijui vizuri Young Africans, ataikutia kwenye mashindano. Je, anaweza kufanya timu kacheza vizuri kwa muda mfupi akapata kitu na kupeperusha vyema bendera ya Yanga Afrika, bendera ya Yanga Afrika? Maswali yanajiuliza hapa, lakini wengine wanasema Gamondi the best kwa sababu yeye anayejua ligi, anayejua Yanga, anajua kila chochoro, mambo yatakuwa mazuri. Tunaanzia kwa Diego Mashuhuri. Young Africans wanaendelea kuumiza kichwa kwa walimu hao wawili. Ndio taarifa ambazo tuko nazo kwako. Young Africans waende na mwalimu gani?
Okay, kwangu mimi naiona Young Africans ikiwa inapitia kipindi ambacho imekipitia msimu uliomalizika,
Okay.
na Young Africans inapitia haya yote kutokana na Gamondi. Yaani huo ni ukweli usiopingika.
Okay.
Unakumbuka Gamondi walimchukua kwa mkataba wa mwaka mmoja,
Ndio.
na ilipofika mwisho wa ligi kwenye mkutano wa wanachama wakatambulisha kwamba wamemuongeza mkataba Miguel Gamondi.
Ndio.
Lakini baada ya kumuongeza mkataba mwanzoni tu mwa ligi, Gamondi akaingia kwenye sintofahamu na uongozi mara baada ya kupoteza mechi mbili mtawalia, lakini hayo yalienda kucement yale ambayo tayari yalikuwa yanaendelea.
Yeah.
Tayari timu ilikuwa ishagawanyika makundi. Kuna wachezaji ambao wanaonekana wao ndo vipenzi na kuna wachezaji ambao yani wao hata iweje kocha tayari ana timu yake, yani hata wajitutumue vipi
Yeah. Okay. Hawawezi kupata nafasi.
tayari kocha alishakuwa na timu yake. Kwa hiyo ilileta mpasuko. Kwa nini kuna wachezaji tulianza kuona kuna kipindi Aziz Ki alianza kupoteza fomu yake, lakini bado akawapanga pangua.
Na si peke yake, kuna wachezaji kadhaa na wao walikuwa wanaonekana kuwa kawaida, lakini wanapata nafasi licha ya kwamba kuna wengine wanaendelea kuonyesha kitu mazoezini.
Ndio. Yeah.
Hayo ndio ambayo yalifanya uongozi wa Young Africans kuwa kwenye mpasuko wa kwamba mwalimu anatuharibia timu aondoke, si ndio?
Yes.
Na kuna ambao bado waliendelea kuamini. Walioendelea kuamini ni wale ambao hata mpaka leo hii wanaamini. Mashabiki wa Young Africans na uongozi wa Young Africans wanajua uimara alionao mwalimu Miguel Gamondi kimbinu.
Yeah.
Ni mwalimu mzuri sana, ana soka zuri sana ambalo linawafaa Young Africans. Ni kocha ambaye anajua kuzichanga karata zake vizuri, anashambulia vizuri na anajilinda vizuri.
Ndio.
Changamoto pekee ya Miguel Gamondi ni nje ya uwanja, na hata ambao wanafikiria sasa hivi kumrejesha wanalitazama hilo kwamba mwalimu ni mzuri, wanakumbuka yale mazuri ya ndani ya uwanja.
Okay. Yeah, lakini wakikumbuka ya nje ya uwanja.
Lakini kuna wale ambao wanaendelea licha kwamba mwalimu ni mzuri, lakini tusijisahaulishe kwamba nje ya uwanja alitusumbua.
Kabisa.
Kwa nini? Ilifika hatua timu ilianza, wachezaji wanaanza kusafiri na mademu zao kwenye flight. Na timu inasafiri kwenye ndege kwenda mkoa huu, kwenda nchi hii na ile, wachezaji wanasafiri na mademu zao, kitu ambacho hakipo kabisa.
Yeah. Si sawa. Yeah.
Kuna wachezaji walikuwa wanaendekezwa hivyo. Kama unakumbuka vizuri utakuwa shahidi.
Lakini silitokea mara moja tu.
Si mara moja na kueleza kitu ambacho kipo, si haikuwa hivyo mara moja. Kwa nini kocha anakuwa hana kauli? Kwa sababu alikuwa mkali kwa baadhi ya wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji aliwafanya kama mayai. Ilifika hatua kocha na yeye kuna vitu akawa anaendekeza. Sasa kama kocha anaendekeza
Ndio.
hadharani, anakosa nguvu ya kuwaonya ambao anashiriki nao.
Yeah.
Kama kocha unakuta kocha na yeye anasafiri na demu, mchezaji akisafiri atamnyoosha kidole.
Ni ngumu.
Mchezaji kashinda na kocha klabu, wameshinda maeneo ya kujirusha, asubuhi wanakutana mazoezini, kocha tamfokea.
Mm.
Hapana, ni ngumu.
Alafu kocha atakuwa na ile, hata akiona mtu fulani anapuyanga anajua huyu itakuwa hangover tu, lakini yuko vizuri. Yaani kocha alishakariri wachezaji wake.
Wachezaji wake, okay.
Ndicho ambacho kilikuwa kinauma, kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwa wanajituma, wanaona fulani fulani wanaanza kulegeza,
Yeah.
Mm.
mimi ndo nionyeshe hapa, alafu hata wakionyesha vipi nafasi haipatikani kulinganisha na hao ambao wanalegeza. Kuna kipindi Azizi kabisa tuliona kabisa, yani kama moto umekata.
Yeah, maji yanazidi unga.
Ndio.
Tuliona kabisa, si ndio?
Kabisa. Mm.
Na ndio hata na penzi nao lilikolea hapo hapo
Yeah.
Mm.
mpaka anaenda kufunga ndoa. Alikuwa na muda mwingi wa maisha ya nje ya uwanja yeye, Pacome na wachezaji wengine ambao walikuwa wanapata favor ya mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linawafikirisha viongozi.
Mm.
Sasa tabia namna hiyo ni ngumu kuimanage. Masuala ya kimbinu tayari mna uhakika naye kwamba ni kocha mzuri,
Mm.
Yeah.
lakini hizo tabia za nje ya uwanja ni ngumu kuzimanage. Kwa sababu gani? Atarudi akifanya mtamuonea haya, si ndio?
Yes.
Ye mwenyewe pia atafanya kwa kujificha. Umenisoma eh?
Yeah.
Mm.
Kila mmoja atakuwa kama anaficha makucha hivi kwamba isionekane kama kuna, ndicho ambacho anakihofia uongozi wa Young Africans.
Wa Yanga, okay.
Lakini vile vile kumbuka, ni rahisi sana kwa yeye kurejea ndani ya Young Africans. Kwa nini?
Ndio.
Mm.
Kutokana na ukaribu uliopo. Yaani yeye kuwa Singida pale ni kama kuvuka mstari tu, yani kutoka mwembamba sana wa kuvuka.
Kuna mstari mwembamba kweli kweli unaotenganisha Yanga na Singida.
Yes, ambao huo mstari upo kwenye vichwa vya viongozi ambao wana kigugumizi cha kumrejesha ndani ya timu kwamba what if akaja alafu kuna wachezaji wakaanza kukosa namba, si ndio?
Mm.
Kwa tabia zake binafsi.
Mm.
Wewe pata picha leo Gamondi arudi ndani ya Young Africans alafu aseme Kuna wachezaji mimi hapa sina.
Mm.
Ushikaji utaendelea vile vile, ushikaji wake na kina Pacome na kina nani utaendelea
Mm. Ndio.
Vile vile.
vile vile. Huo muda wa kuanza kuwa assess ya wachezaji, mtu kama Balakonte amestruggle sana chini ya Romain Folz, si ndio?
Mm.
Yeah, yes.
Mm.
Anategemea akija kocha mwingine ndio muda wa kuanza kukiwasha, alafu anakuja mwalimu mwingine kusiwe na unafuu.
Mm. Mm.
Mfano mzuri, angalia kwa kocha Pantev wa Simba Sports Club, ameingia, wachezaji wameanza kupata nafasi, kipa yule wa JKT, si ndio?
Yeah.
Mm. Licha ya majeraha ya kama
Yes, ameanza kupata nafasi, si ndio?
Yeah.
Hapo hapo tumeona kina Nangu Wilson, si ndio?
mm.
Amepata nafasi.
Mm.
Tungemuona lini Wilson Nangu?
Okay.
Hakuwahi kupata nafasi hiyo ya moja kwa moja. Yaani mwalimu kaja mechi yake ya kwanza, Maema akaanza kupata nafasi ya kuanza kwenye mechi.
Mm.
Yaani kuna wachezaji wanaona sasa huu ndo muda, akafeli mwenyewe ndani ya uwanja, si ndio?
Ndio.
Yes.
Gamondi akirejea anakuta wachezaji wale wale ambao amewaacha na wengine ni wachache walioongezeka.
Mm.
Kwao ndicho ambacho viongozi wa Young Africans wanaona pengine tusicheze kamari kwenye kumrejesha kocha Miguel Gamondi. Kwa kocha Maria Paul ni moja kati ya makocha wazuri ambao Young Africans nao wanataka kujitoa kimasomaso,
Okay.
kurusha kete gizani, si ndio?
Mm. Yeah.
Alafu waone itakuwaje. Kwa nini kocha kuwa mzuri? Hata Romain Folz amekuja wao wakijiaminisha kwamba ni kocha mzuri, si ndio?
Yes. Mm.
Hawawezi kumpa mkataba kocha wa ovyo tu, wamejiaminisha ni mzuri.
Yes.
Sasa anakuja anakuta rundo la wachezaji ambao hakuwahi kufanya nao kazi, itakuwaje? Ndo hicho ambacho viongozi nao wanajifikiria, kwa sababu huyu kocha hajashiriki kwenye ku request wachezaji, hajawahi kupewa ripoti ile ya kocha aliyepita kwamba timu inahitaji maboresho eneo fulani fulani, hajawahi kushiriki kwa vyovyote vile.
Wachezaji, yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuja kuanza na timu ambayo yeye uongozi na wachezaji ndio kwa mara ya kwanza wanaenda kuanza kazi. Je, mbinu zake zitakubali? Atakubali kwenda kama Miloud Hamdi? Hamdi alikuta wachezaji, alikuta ligi ishapamba moto, yeye akaenda kuanzia pale ambapo timu ipo, si ndio?
Yeah. Yes.
Sasa huyu hapa yeye hajaikutia ligi ipo katikati, kakutia ndo kwanza mechi mbili tatu za mwanzoni. Atalazimisha kuingiza vitu vyake vipya kwa sababu anaona bado yuko mwanzoni, au itabidi aendeleze kulingana na wachezaji walivyo?
Yeah.
Kwa sababu Romain Folz hamna alichokiacha, hajaacha identity yoyote kwamba timu inacheza hivi, si ndio?
Okay.
Bora
Ipo timu inacheza pila minuno.
angekuta timu tayari inacheza mpira fulani, alafu yeye aseme na uendeleza ule mpira au ule mpira ngoja niboreshe eneo fulani.
Yeah. Mm.
Lakini anakuja kwenye Yanga ambayo hakuti ule mpira ambao Yanga ilikuwa inacheza huko nyuma haupo, na huu uliopo sasa hivi ni mpira ambao haujulikani ni mpira gani. Kwa hiyo anaenda kuanza upya kabisa. Kwa hapo viongozi wanatakiwa kuriski kuona kama wataweza kutoboa kwenye hilo.
Okay.
Ni hivyo.
Bwana, umekuwa wakati mzuri kwa Diego Mashuhuri akitupa darasa na kutupitisha kulia na kushoto takriban dakika 10 na zaidi zimekatika kwake Diego Mashuhuri.
Mm.
Nataka pia nikusikilize na Linga Mfaume mtazamo wako kwa mwalimu Maria, lakini kwa mwalimu pia ambaye ameshawahi kupita, kwa maana mwalimu Gamondi ndani ya klabu ya Yanga. Yanga wapi wanatakiwa wafanye chaguzi sahihi kwa ajili ya mustakabali mzuri wa timu yao?
Of course kwanza tukianza kwa Gamondi, kama ndo wanamhitaji kweli Gamondi au ndo kwenye meza ya management ya Young Africans kuna jina la Gamondi liko pale, na hiyo na Young Africans inapoteza dira ya mpira Tanzania.
Okay.
Yaani kama jina la Gamondi liko pale, klabu ya Young Africans ndo kama ndo viongozi wao ndo wanaipeleka hivi timu yao, basi Young Africans wanapoteza dira moja kwa moja.
Mm. Mm. Okay.
Umeelewa? Kwa sababu kwanza ni mwalimu ambaye alishindwa ndani ya Young Africans, yani alifeli kwa manajimu yao wao.
Mm.
Ni mwalimu ambaye amefeli. Sasa kama wanamrudisha tena mwalimu huyu huyu, hivi hii klabu ina viongozi wa namna gani?
Mm. Mm.
Yaani kama ndio hilo jina lipo kwenye hiyo meza mazungumzo kwamba wanamhitaji huyu mwalimu.
Yeah.
Of course nitakuwa badala ya kwanza kukaa na kutafuta makocha hivi, basi wenyewe kwanza inabidi wajitathmini kwenye kama kweli wanafaa kweli kuiongoza hiyo timu ya Young Africans. Young Africans inapoelekea sio kuzuri kwa mwenendo huu.
Mm. Okay.
Mimi siku zote nalia na professionalism.
Watu wasijilimbizikie, yani wasing'ang'anie madaraka, wasijipe majukumu mengi ambayo hawana professional nayo.
Yeah. Ndio.
Swala la kutafuta kocha ni swala la kitaalamu. Sio, unanielewa? Yaani sio unakaa unachagua Jeomota ni mzuri.
Mm.
Yaani unakaa tu kwenye meza unasema Jeomota ni mzuri.
Mm.
Jeomota of course, kwa mfano ukimwangalia Jeomota ambao anamtaka sasa hivi ni profile yake imeshiba. Bonge moja la CV.
Okay. Mm.
Japo hakuna hajawahi kufundisha ukanda wetu.
Yeah.
Yaani kidogo anatukaribia ni hapa Sudani kwa Al Hilal.
Okay.
Alishakupita Al Hilal miaka kadhaa hivi.
Mm.
Huyu Jeomota ambao anamtaka sasa hivi. Umeelewa?
Kwako unafikiri kitu Young Africans anaweza kuwa na msaada?
Msaada kwa haraka haupo. Yaani ule msaada kwa Young Africans wanavyohitaji sasa hivi.
Okay.
Ndio nasema hivi vitu kuchagua kocha inahitaji IQ.
Mm. Mm.
Yaani jicho la technical director ndio inabidi aangalie.
Okay.
Ukimwangalia huyu kocha kwa experience yake haraka haraka, hajawahi kufundisha huku kusini mwa jangwa la Sahara. Ametukaribia sana ni Sudani, huyo Jeomota anamhitaji.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Ni kocha mzuri of course, tactically yuko vizuri, lakini kushuka huku chini hajawahi kufundisha.
Okay. Mm.
Sasa Yanga mnataka matokeo ya haraka. Huyu kocha anaweza kaadapt. Mnamtaka huyu kocha aje awavushe kwenye group stage.
Mm.
Haraka haraka anaweza kaadapt. Na kocha unaambiwa akija kwenye timu kama huyu professional kabisa, anahitaji miezi mitatu ya kukagua fitness, ya kusoma akili za wachezaji.
Mm. Okay.
Huo muda wa kumpa mnao? Kama mmeshindwa kumpa Romain Folz muda, mkamfukuza.
Mm.
Wajitafakari. Yaani wanakaa kwenye meza, timua huyu, timu. Nyinyi wenyewe. Fanyeni basi change, fanyeni reform. Miaka 4 inatosha. Mmefanya vizuri. Sasa hivi kuna kuelekea. Ingizeni wataalamu. Si unanielewa? Yaani ni akili tu, ni akili tu kwamba miaka 4 kweli tumeenda, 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 tumeenda.
Yeah, nakupata vizuri. Mm.
Fanyeni reform kwenye timu.
Mm.
Ingizeni wataalamu.
Lakini nani Nalinga Mfaume Young Africans hiyo ambao wanasema kila kitu kina taaluma yake, wao ndio ambao walileta makocha wote wazuri na wanaoimba hapa, kina Gamondi, kina Nabi, kina Sidi.
Mimi nakupa mfano.
Na pia
Nakupa mfano.
Mm.
kumlazi Nalinga Mfaume, sitaki kukutoa hapo ulipo.
Nakupa mfano. Naendelea na Cisco kidogo.
Ngoja ulize swali lake alafu utaunganisha kutujibu.
Kumbuka hapa tunaangalia ubora na uimara wa makocha hawa wawili,
Ndio.
Yes.
Gamondi na Nabi.
Mm.
Wewe unaendeleza bifu lako wewe na engineer.
Mimi siendelezi bifu. Mimi na analyze.
Unaendeleza bifu lako wewe na engineer.
Mimi sijamtaja engineer. Mimi na analyze football.
Yes, ndio ambayo unamzungumzia.
Mimi na kwa sababu hao makocha wote wawili kwa IQ ya kawaida hawafai kujadiliwa kwenye meza ya Young Africans.
Eh. Mm.
Yaani hawafai totally. Nikija kwenye swali lako kwamba umeuliza swali zuri sana.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ambalo mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Mm.
Unajua Young Africans, ushanielewa? Young Africans kama Young Africans, hiyo misimu minne.
Ndio.
Kwa mfano angalia msimu uliopita. Huo msimu uliopita Young Africans wamefundishwa na makocha wangapi?
Mm.
Gamondi, Romain Folz, Miloud Hamdi.
Yeah.
Hivi ushe kuona timu gani ya namna hiyo? Kabisa iko serious. Inataka iwe na dira.
Mm.
Umeelewa? Wawe na mwelekeo mzuri, kukuza vipaji, kutawala soka la Afrika. Unakuwa na makocha watatu ndani ya msimu. Tuongeeni football, ni timu gani iko serious kabisa kwenye mpira inafanya hayo mambo? Kwa hiyo sio kukaa unamchukua kocha unamweka unapata matokeo nonsense, nonsense kwenye football hichi kitu hakipo.
Kufanya mabadiliko kwenye vikosi ni timu kubwa ni jambo la kawaida sana.
Ndio nakuwa
Angalia hata
Ingia toka, ingia toka, ingia. Ingia toka, ingia toka, ingia toka.
National Ahli tayari wameshabadilisha kocha.
Ingia. Msimu wamebadilisha kocha.
Ndani ya muda gani wamebadilisha makocha?
Ni kocha mmoja ndani ya miezi mitatu. Young Africans walifanya hivyo kwa makocha wangapi?
Okay.
Al Ahly hawajawahi kufanya hivyo hata siku moja.
Kumbuka kuna kocha aliondoka kwa sababu maslahi yaliboreshwa sehemu nyingine, Sead Ramovic.
Hamna hakuna. Sasa jamaa, issue sio maslahi, issue sio maslahi. Ameondoka, why sasa msimng'ang'anie?
Lakini nafikiri
Kwa nini aya sawa? Kwa nini
tujikite zaidi kuangalia ubora wa huyo Gamondi
ndo
Pamoja na mwalimu
na yes,
Kwa mfano nikirudi kwa Gamondi, nikimwangalia Gamondi anakuja kuongeza disaster kwenye klabu.
Maria. Mm.
Sasa sitaki kukaa hapa kwamba akishakuja kwenye klabu, akishaita disaster na vitu ukimuanalyze kwa kawaida hivi unaona disaster unaziona, alafu kuna viongozi hawaoni hizi disaster ambazo zinaonekana kwa haraka haraka
Yes. Yeah.
disaster kiufundi au kinini.
kimanagement, kiufundi, moja kwa moja tu tukiangalia viongozi na mashabiki total watakuwa kwanza wanachanganyikiwa, wanaanza kugombana.
Mm.
Mimi naamini kuja kwa Gamondi kwa Young Africans, kuna baadhi ya viongozi hawapendi na kuna baadhi ya mashabiki wengine wa Young Africans hawatopenda.
Yeah. Mm. Iko ndicho ambacho kinaendelea, yes.
Umeelewa? Kwa hiyo kitakachotokea ni mpasuko kwenye timu. Logic tu ya kawaida tu kwa mtu ambaye hata hana jicho la kitaalamu.
Mm.
Lakini tukija kuangalia morali itashuka kwa wachezaji. Leo kazungumza kitu kizuri sana hapa kwamba wachezaji kuna wachezaji walikuwa wanapewa nafasi.
Okay.
Kwa mfano amemzungumza Balla Conte, anatarajia kija kocha mpya aweze kupata nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Anapokuja Gamondi anakuja na usela wake, umeelewa?
Naona hivi na hivi, anachagua wachezaji ambao amezungumza hapo. Kwa mfano Aziz Ki alikuwa anaendekeza mambo ya nje ya uwanja, lakini namba alikuwa anapata.
Mm.
What if akija tena kuna wachezaji alikuwa amewafundisha, huyu kocha ni yule yule, morali inashuka kwenye timu. Umeelewa? Ni logic tu za kawaida kwenye football ukikaa unaziangalia.
Yes. Mimi nakupata vizuri na nimekupata vizuri sana.
Sasa haiwezekani kocha kama huyu ukae kwenye meza unamjadili wakati hizi riski zipo zinaona, na sio hiyo, zipo nyingi. Umeelewa?
Mm.
Wachezaji pia watapoteza imani naye mwalimu akiingia, wale ambao walikuwa na bifu naye kipindi hicho.
Okay.
Umeelewa? Lakini mambo mengi, dila inapotea, migogoro ya ndani inakuwa ni mingi.
Sawa.
Kwa haraka haraka pointi za kumleta Gamondi kukaa kwenye meza kama viongozi mnamjadili.
Ndio. Mm.
Kwanza hiyo tu ni kosa kwa viongozi. Hadi
Tuweke nukta hapo. Dakika 20 tumezikata toka tuanze kipindi chetu. Diego Mashauri na Linga Mfaume, nafikiri tutarejea tena wakati mwingine.
Tutarejea wakati mwingine, lakini ningependa siku nitasema kwa nini haya yote tunayashuhudia kwa
Mm.
Uzuri mimi nazungumza football.
Nalinga Mfaume. Na ukiongea nitaongea hata sasa hivi.
Mm.
Mimi nazungumza football.
Nitaongea hata sasa hivi. Yaani ukinivuruga nitaongea hata sasa hivi.
Unataka uongee nini? Wakati mimi nazungumza, naweka hoja mezani.
Hata sasa hivi nitaongea.
Mimi naweka hoja mezani.
Unajua bwana, nimekaa nalo na nakaa nalo sana, lakini naona nazidi kuongea.
Yeah.
Nini?
Tutazungumza wakati mwingine.
Nalinga Mfaume, ili nitakuja kulifafanua wakati mwingine.
Mm. Mm.
Lakini moja kati ya watu ambao pale Young Africans jina lao lilikatwa kuwa sehemu ya timu iliyo kwenye idara ya wanachama ni pamoja na Nalinga Mfaume.
Yeah. Ah, Nalinga Mfaume. Kwa hiyo ana kisasi.
Aliandaa proposal ndefu, aliandaa mlolongo CV na nini apate nafasi ya kuwa kwenye idara ya wanachama.
Hey. Yanga akamchinjia baharini. Du.
Lakini Jimmy Kindoki na wenzake wamepita.
Wakapenya.
Ndicho ambacho sasa shida ilianzia hapo.
Mimi nikipeleka CV yangu Yanga sikataliwi. Sijaamua.
Bwana sawa, tunaweka nukta hapo hapo kwa Nalinga Mfaume. Jina langu naitwa Cisco.
CV ya nini? CV ya nini?
Tusubiri kuona CV ya Nalinga Mfaume, anajatuambia ni CV ya nini ambayo nataka ipeleke. Akishaipeleka tutajadili hapo.
We idara gani unafanya kazi Yanga?
Mimi scouting nafanya kazi.
We kama nani?
Kama scout, nionyeshe vyeti vyangu vya scouting.
Yaani wewe ufanya kazi kama scout Young Africa.
Kama scout, kama technical director na vyeti. Mimi nimesoma level 1 of country bro.
Bwana sawa. Mimi niwashukuru sana. Jina langu naitwa Cisco Juma, kamera ni Uncle Vuma. Ukipenda muite bwana Uchizi Vunga. Kwa heri.